Zimepikwa zikapikika na kuletwa kwako Chimbo Kiaina. Chimbo Kiaina. Yes, ya bwana, leo kwenye Door to Door ya The Splash ya Ebony FM tuko na mwanamuziki ambaye anaitwa Jay Melody ambaye anatamba anavimba ile kinoma noma na albamu yake Kidosho ambayo inakwenda kwa jina la Therapy. Moja kati ya album tamu zaidi kuendelea kuisikiliza kwenye lamara ya Bongo Flava. Wapo wana ambao wamekuwa wakikesha nayo wakiendelea kuisikiliza mpaka sasa. Ni hatari ile kinoma noma. So mwanetu wa kuitwa Jay Melody, hongera sana kwa maendeleo mazuri kwenye sanaa ya muziki. Sasa uko na albamu hii ya Therapy, inajenga tafsiri ipi na taswira ipi kuhusu Jay Melody?
Therapy inajenga tafsiri kubwa sana hasa kwenye ukubwa wa Jay. This time around ndo album inayofanya vizuri, kwa hiyo wewe mwenyewe unaweza kuona jinsi gani ukuaji umekuwa mkubwa sana, watu wanasikiza nyimbo karibia zote, na ni album ya ajabu zaidi kwa watu kusikiliza nyimbo karibia zote. Album nyingi sana watu wanachagua ngoma mbili tatu, lakini hii imekuwa album ambayo ina ngoma 14 na watu wanazijua nyimbo karibia 10. Unaelewa? So ni album ambayo imenipa nafasi kubwa sana na imeniongezea trust kwa mashabiki zangu, lakini nafikiri itaendelea kuongeza vitu vingi sana. Bado mapema, ndo albamu ya moto, bado mavideo hatujatoa, so inanipa tafsiri ya kwamba je, sasa hivi ni msanii mkubwa sana na ana uwezo wa kufanya kama maalbum vitu kama hivyo.
Yes, yafaa ukashare na sisi changamoto za faida na hasara kwenye ukamilishaji wake. So upepo ulikuwaje Jay Melody?
Kiukweli changamoto, faida, hasara haziwezi kukosekana kwenye kazi. Kama unavyojua hizi kazi zina changamoto zake, zina faida zake, lakini mimi kiupande wangu nazichukulia pia kama changamoto ambazo zinaongeza nguvu ya kuendelea mbele. Mara chache nimeongelea mfano kama kukosekana kwa collab ambazo kimsingi tulikuwa na plani ziwepo ambazo zingeongeza nguvu kwenye albamu yetu, lakini bahati mbaya zikakosekana kutokana na mambo tofauti tofauti na changamoto za wasanii, pia changamoto za maproducer. Kwa hiyo nafikiri hiyo ni miongoni mwa changamoto kubwa ambayo nimeipitia na imenicost, kwa maana ya kwamba nilikuwa nimewaahidi wananchi nitatoa makolabo nini, afu mwisho wa siku ikashindikana, nikapata kolabo mbili. So nafikiri next time nitajitahidi zaidi, lakini hiyo ni miongoni mwa changamoto ambayo pia mimi mwenyewe nilijisikia vibaya sana na nimeipitia kwenye mapito fulani ambayo kimsingi yaliniumiza, lakini tunaendelea kupambana nao. Lakini faida pia siwezi kusema album imenipa faida sana kwa sababu ndo mapema, ndo album ya moto, lakini nafikiri huko mbele tutaendelea kuona jinsi gani album sasa hivi this time bado still naendelea kuwekeza na kupush album ili iendelee kuenda mbali, ifike mbali zaidi, ili hata mafanikio yake yawe makubwa. Mafanikio ya album ni tofauti na mafanikio ya wimbo, yani ni tofauti. Hiyo sio wimbo mmoja, ni nyimbo nyingi, kwa hata mafanikio yake inabidi yawe ya pamoja, yawe makubwa. So that's it. Lakini vitu vingine vyote kabisa nafikiri viko sawa, faida zitatokea, changamoto ndo kama hivyo zimetokea, hasara pia zinatokea sometimes, mnafanya vitu na mnatoa pesa lakini baadaye havifanyi makubwa. So nafikiri tunaendelea kupambania.
Kwenye moja kati ya mahojiano yetu ya miaka ya nyuma, shauku yako kubwa ulionyesha matamanio ya kutaka kufanya kazi na mastaa wakubwa kama vile Diamond Platnumz pamoja na Alikiba, na tayari milango ikafunguka kwa Diamond. Nini ulichokivuna na kukupa kitu extra licha ya ukubwa wako?
Wasanii wakubwa napata nafasi ya experience mpya ya kujua wanafanyaje kazi, pia najifunza vitu vingi. So kikubwa zaidi ni hiyo experience, lakini pia mi na mashabiki zangu na wao na pia wanawahitaji. Kama unavyoona mimi sasa hivi mashabiki zangu ndo vijana wadogo wadogo, lakini wao wana mashabiki zao pia ambao wametoka nao mbali, kwa hiyo still watanihitaji mimi na mimi nitawahitaji wao, kwa maana ya kubadilishana mashabiki. Lakini pia mtu kama Alikiba, Diamond wamefanya kazi nyingi muda mrefu sana, kwa hiyo wana experience ya tofauti tofauti ambayo kimsingi labda mimi sijaipitia bado zingine. So nikiwa nao karibu, nikifanya nao kazi, nitakuwa najifunza vitu vingine vingi sana na kujua jinsi gani hata wasanii wakubwa wana behave na vitu kama hivyo. Nafikiri hivyo ndio vitu ambavyo mimi navivuna kutoka kwao na appreciate, kwa sababu pia wao wenyewe wanatamani kufanya kazi na mimi, na mimi naona kabisa da ni sawa kabisa my brother kama wanatamani kufanya kazi na mimi, na mimi pia nilikuwa nashawishika kufanya kazi na wao, nafikiri ni wakati sahihi. Lakini pia kama unavyojua my brother hawezi kukupa kazi kama sio mkali. Kwa maana hiyo ni kwamba wame appreciate kitu nilichokuwa nacho. So mimi nashukuru sana kwa nafasi ambayo wameitoa. Kikubwa ni hivyo, naendelea kupambania na nafikiri tutaendelea sawa. Watu wengine still naendelea kufanya kazi na watu wengine wakubwa zaidi, baadaye kazi zitatoka na watu watazifurahia.
Tayari ushajijengea sayari yako kwenye lamara Bongo Flava Tanzania. Umekuwa ukiifanya Bongo Flava halisi. Kwa nini hujaingia kwenye mkumbo wa kufanya mziki unaozuka?
Mziki unaozuka pia ni mziki mzuri, lakini huu mziki ambao pia nimeendelea Kuwa na consistency nao pia ni mziki mzuri. So kitu ambacho naweza kusema anytime naweza kufanya mabadiliko ya kimziki, kwa sababu pia mimi ni mwanamuziki ambaye anahitaji mabadiliko kwa kila wakati. Kuna muda naweza nikaja na dude la hip hop, utabidi usikilize shabiki yangu. Kuna muda naweza nikaja dude la namna hii. Kuna muda ujue taarabu inaweza ikahama ikaja tena ikawa ya moto, kwa hiyo inabidi tuimbe tena. So nafikiri muziki unahitaji pia mabadiliko, huwezi kuimba kitu kile kile siku zote. Kwa hata ambao wanafanya hivyo, mimi siwezi kuwalaumu, kwa sababu najua jinsi ambavyo muziki una stress kwenye upande wa kubadilika. Kuna wakati mtu anakusikiza sana nyimbo zako nyingi, kama hivi nimetoa album, mtu anaweza kasikiza anasema ah, kweli nimetosheka. Kwa hiyo nahitaji kitu cha extra ambacho je atakuja atafanya kitakuwa tofauti, na watu wanahitaji vitu kama collaboration, lakini kama hivyo mabadiliko, mipinduko kwenye muziki. Mtu anakuja tena lia mapiano, likwaito, sijui nini, afrobeat, umeelewa? So nafikiri anytime naweza nikafanya pia mabadiliko, kwa maana ya kwamba mimi ni mwanasanaa na kitu ambacho naomba mashabiki zangu wasistuke, kwa sababu mwisho wa siku wao wenyewe watahitaji. Wataonaje kashatopa nyimbo za kuimba sana, at least aturushe. So hivyo anytime naweza nikafanya mabadiliko, lakini kwa sasa bado naendelea kufanya Bongo Flava, lakini pia nitaendelea kuchanganya na makolabo mengine na vitu vingine. Yes, lakini siwezi kuwa kwenye upande wa kusema kwamba mimi sifanyi muziki wowote zaidi ya Bongo Flava, itakuwa uongo, nitakuwa nadanganya. So mimi nafanya muziki tofauti tofauti ambayo kimsingi inafanana na Bongo Flava, ambayo inakuwa fusion nikichanganya na Bongo Flava yangu. So hivyo
Na pengine huwa unaipokeaje kauli ya lawama kwamba Jay Melody hutoi support kwenye ngoma za collaboration? Kwa mfano ile ngoma ya Formula ya Joh Makini pamoja na Bien inatajwa kwamba ulikuwa unasuasua kwenye kutoa support.
hiyo kauli hivyo ni uongo. Natoa support sana na nazifanya ngoma zinakuwa kubwa, nazishikilia kama za kwangu pia. Mfano mdogo tunakupa, kuna ngoma ya hip hop ambayo ndo ngoma pekee ya hip hop yenye numbers nyingi YouTube, Boomplay. Sasa Boomplay East Africa ndo ngoma ya hip hop yenye numbers nyingi. Boomplay na stream kama milioni 50. East Africa ndo ngoma ya pili kuwa na stream nyingi ukiacha na Nakupenda. So that's why unaweza kuona nimeimba mimi, nimeipush, nimehangaika nayo, na collab nyingine pia nimezifanya, nimehangaika nazo. So nafikiri hiyo kauli inakuwa ya uongo. Kwa hiyo kwa maana hiyo naweza kusema mimi nimekuwa mtu ambaye na support kazi za wengine, lakini pia naruhusu kufanya collab na watu, nifanya collab na watu wengi, lakini naruhusu pia kupanga mipango kwa ajili ya kazi yetu, kutoa muda kwa ajili ya kazi yetu. Ukiona kama kuna kazi ambayo nimesuasua, tumepishana sana kwenye muda, kwa sababu kiukweli kabisa kazi zinaenda na ratiba, lakini kama hakuna ratiba ina maana utavuruga vitu vingi, umeelewa? So nafikiri kama kuna kazi yoyote ambayo unaona kabisa hii kazi mbona kama je imekausha, ratiba zilikaa vibaya, na kama ingekuwa zimekaa vizuri kwangu ingekuwa rahisi pia, kwa maana ya kwamba ningekuwa nimepromote vya kutosha kama nilivyokuwa na promote zingine ambazo kulikuwa niko free kuifanyia hiyo kazi kwa ukubwa. Na hata mimi mwenyewe wakati nilikuwa nataka kuachia ngoma huwa naangalia kabisa, sasa hivi sina collab, sina chochote, acha niachie ngoma, umeona, na muda unaniruhusu, acha niachie. Lakini ikitokea nina nyimbo, siwezi kuachia nyimbo juu yake, nitaharibu ule wimbo wa nyuma. So ninachokifanya lazima nizipe nafasi nyimbo moja moja ili ziendelee kufanya vizuri.
Anyway, The Splash iko na tathmini kwamba maudhui ya mziki wako, tungo zako huwa unayasifu sana mahusiano na sio kuyalilia mapenzi. Kwa nini Jay Melody?
Mara nyingi maudhui yangu ni ya kusifu mahusiano, kwa sababu kiukweli mimi sipendi nyimbo za kulialia, sipendi, yani huo ndio ukweli. Nitakudanganya kama napenda nyimbo za kulia, japo nimekuwa nikizifanya kama Mbali Nawe nilifanya kwa sababu nilikuwa nahisi watu walikuwa na miss aina ile ya muziki, lakini sio nyimbo ambazo nazipenda kuziimba. Nafikiri mimi kwa sababu sijui sijakaa hivyo, mimi nimekaa kimapenzi mapenzi sana najiona. Lakini naona kama nikiimba nyimbo za mapenzi, kusifia mapenzi, kusifia mwanamke, kusifia kuhusu mapenzi, yani naona kama ndo nimeimba nyimbo. So kikweli sipendi nyimbo za kulialia sana, japo ni nyimbo ambazo pia nafanya sometimes, lakini napenda sana nyimbo ambazo zenyewe kwa ajili ya kusifu tu napenda kuliko, yani hayo ni mapenzi yangu sasa. Lakini ikitokea nataka kuachia ngoma huwa nafikiria pia. Sasa hivi kuna upepo umepotea, labda nyimbo za mapenzi, heartbroken songs ambayo hakuna. So mimi ninachokifanya natengeneza heartbroken na from then natoa, lakini sio kwamba eti mimi napenda sana kuimba nyimbo za huzuni, za kuumizwa, sio za nini. Hapana, mimi sio mtu wa hivyo.
Na kila sentensi ya Door to Door ya The Splash ya Ebony FM huhitimishwa na nukta. Hupendelei kuwa na mahusiano na mastaa wa kike. Kwa nini? Tupitishe tusichokijua.
Kiukweli sijapata bahati, sijapata mchumba kumexpose afu star, sijapata. Kwa hiyo lolote linawezekana, lakini kiukweli ni kitu ambacho naweza kusema pia mimi sipendi sana vitu vyangu vikae mtandaoni, hasa vitu personal, ukiacha na mambo ya biashara za muziki na vitu kama hivyo, vitu personal vile kuhusu mahusiano nini, sio rahisi kuviweka mtandaoni, kwa sababu pia huko mtandaoni kuna challenges nyingi sana kuhusu mahusiano.
Kwa hiyo lazima ujikaze kama unataka kupambana nayo mambo ya mtandaoni, kumexpose mpenzi wako ambao watu wengine sasa watamuona, watatamani kujua anakupa nini. So hivyo nafikiri hivi kuwa low key pia ni sehemu nzuri. Hata watu wengine pia nawashauri, ukiwa low key unakuwa hupati madhara mengi, umeona? Lakini kiukweli bado mpenzi wa namna hiyo sijampata, na nikimpata watu watajua.
Yes, huu ndo mgodi ambao tumekuwa nao kwa siku ya leo kwenye Door to Door ya The Splash ya Ebony FM, na mimi naitwa Chris B 2024 The Splash Sheshe Ebony 18 menyu mfolele. Tuendelee kuzingatia mlo kamili kwa maslahi mapana ya afya njema. Mimi naitwa Chris B. Yo! Zimepikwa zikapikika na kuletwa kwako Chimbokiaina. Chimbokiaina.